Hii leo timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ilikuwa uwanjani ikiwapokea Wakongomani Kongo, mechi ambayo imemalizika jioni ya leo pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiloa kwa kufungwa mabao 2-0. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Morocco akapata nafasi ya kuzungumza. Nini ambacho amekizungumza? Nini kimetusibu leo Stars mbele ya Wakongomani?
Bado hatujawa makini, lakini tunahitaji kuwa na matured players, especially concentration. Kama ambazo goli zimefungwa zile ni swala umakini tu kwa wachezaji wetu. Mimi nafikiri times zilipokuwa zinaenda wamepoteza umakini, ndio maana nimesema quality imeamua mechi. So ukilinganisha wachezaji wetu na Congo more advanced, kitu ambacho kimeonekana affection na wao wameamua matokeo kwa individual. Kwa hivyo nafikiri kuna swala la kuongeza umakini wa tunapocheza mpira 90 minutes zitimie. Nafikiri umeangalia wewe mwenyewe umeangalia mechi, sio? Tulikuwa tuko vizuri kwenye tactical. Definitely tulikuwa tuko vizuri mpaka time ambazo tunafungwa goli, timu ilikuwa inacheza katika mpangilio mzuri tu, lakini mimi nafikiri hakukuwa na tiredness ya hivyo, sio? Kulikuwa kuna kupoteza umakini, ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kikubwa, especially 10 minutes end of the game tulipoteza concentration, kaona tunacheza kama tuko mazoezini tu. Nafikiri ndio kitu ambacho kilileta athari kubwa. Kwanza mimi naamini kila mmoja akacheza vizuri, sio? Katika wachezaji wetu wote ambao watatu substitute walioingia wamecheza vizuri, sio? Sijaona mchezaji ambaye hakucheza vizuri, kila mmoja alifanya kazi yake kadri ambavyo tumempa maelekezo. Kwa hivyo mimi sisemi labda sijaona miaka kuna mchezaji labda hakucheza katika kiwango kikubwa. Kwangu mimi kila mmoja, that's why nimesema performance nzuri as a team in general.
Nam ni kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Morocco kwa uchache amezungumza.
Naam.
Wamekwama wapi vijana? Kabla ya kwenda kuwasikiliza wadau, lakini mashabiki wenyewe wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, umeutazama huu mchezo Msonde, nini hasa ambacho kimetuangusha hivi leo sasa?
Naam. Kama alivyosema mwalimu, sitaenda mbali sana kwenye quality, lakini quality sitaizungumzia upande wa Kongo, mi nitakuwa tofauti kidogo. Quality ya wachezaji wetu wa ndani, hasa kwenye sehemu ya kufanya maamuzi muhimu. Ukiangalia mechi ama marudio ya mechi utaweza kuona tulipata nafasi kipindi cha kwanza. Kuna chance alipata Kibu Dennis, lakini pia kuna chances zilipatikana kwa Mzize hasa kipindi cha pili. Kuna dribbling moja counter attack ile ikawa na option ya kutoa pembeni kwa Kibu, lakini akaenda akatoa pasi kwa goalkeeper.
Ndio.
Sasa unaangalia nafasi kama hizi kwa mechi ambayo ni muhimu, so mechi ambayo unacheza kwa sababu unacheza mechi muhimu huko nyumbani, alafu unafanya maamuzi ama chance kama hizo tunapoteza, kiuhalisia unaadhibiwa. Kwa hiyo wachezaji wetu asilimia kubwa ndio kitu kinachotuangusha. Wachezaji tuliokuwa nao wamefika level fulani ambayo kimataifa ama kikifika wakati wa kushindana sasa kiuhalisia unakuta tunakuwa chini au tunakuwa second team, hata kama sisi tuko nyumbani, hata kama tutahamasisha ama tutafanya chochote.
Ndio.
Ukiangalia kwenye mchezo, tactically team imecheza vizuri kama kocha alivyosema. Mechi ilianza kwa uzuri kwa upande wetu, kwa maana tulicontrol game asilimia kubwa.
Yes.
Formation ilikuwa nzuri, tunacheza na watu watatu nyuma, Mtasingwa anarudi chini, anacheza katikati, Faisal anarudi na Mudathir, lakini mfumo ule ulikuwa unatuumiza sisi. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna control game. Faisali na Mudathir wenyewe ndo walikuwa wanahusika kuchukua mpira chini na kusogeza juu, ambapo hiyo kazi ingefanyika zaidi kwa mfumo uliokuwa unachezwa na mabeki watatu, angao angekuwa Mohamed Hussein lakini na Lusajo, wao ndo angekuwa wanafanya kazi kubwa kupeleka mipira, ila mipira sisi tulikuwa tunapitia katikati, na kinachokuja kutokea, ukitokea mpira katikati, ukifika mbele hamna mtu wa kupokea, inabidi Mbwana arudi chini ama Kibu arudi chini ama Mzize naye arudi chini au cheze katikati zaidi. Hii ikawapoteza nguvu. Ukija kuangalia kuanzia dakika 70, kama mwalimu anagusia dakika 80 kwenda mbele, wanapoteza concentration.
Ndio.
Ile ilianza kuonekana kuanzia dakika 65 kuelekea 70.
Concentration ilipotea kabisa.
Concentration, lakini pia nguvu tulioanza nayo ilikuwa imepotea kwa sababu washafanya kazi kubwa na tukuweza kupata majibu ya kupita kwenye ukuta wa Kongo.
Yeah.
Kikubwa kilichokuwa kinahitajika kwa mtazamo wangu ni substitution mapema.
Okay.
Yes, ukiangalia mwalimu sabu alioanza nayo ya kwanza ilikuwa ni ya Lusajo, sabu ya pili dakika 64 ilikuwepo ni ya Mudathiri, akaingia Himid Mao. Himid Mao ni mchezaji mzuri mzoefu, lakini kwa mechi ilivyokuwa inahitajika, Himid Mao kwenye mechi hii angeweza kutoka Mtasingwa akacheza Himid Mao peke yake.
Lakini kwa mechi ilikuwa bado inahitaji mtu wa kulink kutoka nyuma kwenda mbele. Midmao toka ameingia hakuwa na uwezo wa kupata ile free role ya kuweza kukimbia na mpira na kuweza kupiga pasi zake ambazo tumezizoea, pasi ndefu za kuhamisha upande, diagonal passes. Kwa hiyo kitu kilichotokea ni kwamba wachezaji kina Kibu, Mzize wakawa kama wamekuwa wamechoka. Kitu kilichopelekea ukiangalia hata goli la pili, Kibu anapata mpira, anakuwa pressed na watu wawili, watu wanachukua mpira, anabidi arudi tena nyuma kukimbia. Kwa hiyo unaona gap kubwa, wachezaji wazoefu kama hao, lakini wanapata nafasi ya kufunga. Goli la kwanza yenyewe hivyo hivyo, unaona mpira umepotea katikati, wachezaji kurudi kubaki, kuzuia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani quality ya wachezaji, lakini pia wakati gani wa kufanya substitution wa wachezaji wale ambao tuweza kuwaaminisha kwamba mnaweza mkacheza.
Yeah.
Ukiangalia sababu kulikuwa kuna wachezaji tofauti tofauti ambao wanaweza wakabadilisha mchezo. Kocha naye nadhani amechukua hilo, ataweza kulifanyia kazi katika mechi zinazofuata. Ishu kubwa ukiangalia mechi tatu tulizocheza, ya Ethiopia ilikuwa pia haina uchezaji au upangaji wa wachezaji. Mechi ya Kongo ilikuwa nzuri, lakini mistake hizo zote tunazirudia kwamba tuna wachezaji ambao kuna stage wakifika maamuzi mapya wanakosekana na sababu zinachelewa. Kwa maana nyingine unakuta sasa hatuna nguvu mpya. Ukiangalia kama Selemani Mwalimu alivyoingia kidogo kaanza kuonyesha uhai ambao alikuwa anaonyesha Mzize, mechi imeanza na ukapotea katika dakika 50 60, baada ya Mzize kuchoka. Hivyo hivyo ingewezekana labda Samatta angepata msaidizi, kwa hiyo akawa anaweza kushuka chini, akawa anasimama mtu mbele. Kwa hiyo nadhani ni mambo ya kiufundi ambayo ni unahitajika kwenye stage kubwa, na ambapo ni vitu vidogo vidogo vinakukosti kama timu.
Yeah. Unahisi tumewaheshimu Wakongomani? Maana ukienda katika rank za ubora wanaonekana ni wao wako bora zaidi yetu, na kuna namna ambayo pengine mtu mwingine anaweza kadhani kwamba tumeshindwa kuheshimu Kongo, na that's why imefika katika wakati timu ikawa inacheza inahisi kama, yani wanahisi kama vile wanacheza na timu ya kawaida sana.
Ndio, ni sahihi.
Ndio maana hata mfungaji mwenyewe alivyotoka, mfungaji wa magoli yote mawili ametoka benchini Elia, na ukiangalia hata alivyokuwa anaingia ni kama ni mtu ambaye amepewa maelekezo tu, bana we hapa unafanya, hawa watu wataenda tu, lazima watatuachia.
Elia, yes. Yes.
Unahisi tumewaheshimu Wakongomani?
Nadhani sisi ndo tumeingia kwenye mfumo wao, kwamba ukiangalia tumejichanganya kwa namna moja ama nyingine, kwamba tukizani kwamba game yetu hii tunaweza kuimaliza, lakini wenyewe wakawa na composure ya hali ya juu.
Tumejichanganya.
Ukiangalia kwanzia mechi imeanza, wenyewe hawakuwa na haraka ya kushambulia, ikatufanya sisi tujisaulishe ama tujiaminishe kwamba sisi ndo tunahitaji kushinda.
Ndio.
Kumbe ni mchezo wa mpira ambao mtu yoyote anataka kushinda. Ukiangalia Kongo wenyewe walikuwa wanahitaji pointi 3 kufuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo utapata wapi mechi nyingine ya kupata pointi 3 kama hii ambayo unaicheza sasa hivi? Hicho ndo kitu ambacho sisi tulisahau. Tulipiga mahesabu kwa upande wetu, tukasahau kidogo upande wao.
Naam.
Ukiangalia hata upande wa kulia ambao Elia ameingia kufanya mabadiliko, ni hesabu baada ya dakika 4 baada ya kutoka Lusajo.
Yes. Yeah.
Baada ya kutoka Lusajo amekuja kucheza upande wa kulia Job.
Yeah.
Job sio right back 100%. Kwa hiyo kuna vitu atakuwa anakosa. Kwanza speed ya kurudi nyuma, lakini pia kumsoma mtu unamkaba. Asilimia kubwa ukiangalia magoli la kwanza, Job alikuwa karudi katikati, Elia akabaki peke yake.
Ndio.
Goli la pili pia mpira unavyopigwa unaona kabisa distance aliyokuwa nayo Elia na mtu anayetoka kumkaba ni kubwa. Kwa hiyo unaona mistake ndogo ndogo ambazo angeingia beki labda wa kulia ambaye anaweza akacheza man to man na Elia kwa nafasi ile, ingekuwa na rahisi kupunguza hata idadi ya magoli. Lakini ndo tunajifunza, tunaendelea kutengeneza timu kama tunavyoamini, lakini wakati wa kufanya makosa, kupunguza makosa ni huu.
Na tunaungana na mchambuzi wa masuala ya soka kwenye line, Dominic Salamba. Salamba, umeutazama mchezo huu, karibu sana, unaungana na sisi katika mahakama ya michezo. Stars imekwama wapi leo mbele ya Wakongomani?
Nafikiri miongoni mwa changamoto tulionayo ni kuwa na matarajio makubwa tofauti na uhalisia. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Hakuna ambako tumekwama kwa maana ya kimbinu, kwa maana ya kiuchezaji, kwa maana ya maandalizi. Ambacho kimetukwamisha ni quality. Ziko mbili tofauti. Wenzetu wana ubora, wenzetu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo wao kama wangeshindwa kupata matokeo ni kutokana na makosa yao wao wenyewe, lakini sio kuzidiwa mbinu. Timu yetu tuko nayo ni Timu nzuri, lakini bado haijafikia kuwa na level za kiushindani kwa mataifa kama ya Kongo. Ili tufike huko, ni lazima tukubali kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kuendelea kuamini katika hii shamla shamla, katika kuhamasishana si kitu kibaya, lakini wakati mwingine kinakuwa hakiwezi kuwa na matokeo chanya, kwa sababu uhalisia wa mpira unabakia kuwa ni kiwanjani, mwenye timu nzuri anapata matokeo.
Kwa hali halisi ilivyo, unaiona wapi nafasi ya Stars kuelekea katika fainali zijazo za kombe la mataifa ya Afrika AFCON huko Morocco?
Inaweza kupatikana nafasi kwa sababu mpira una matokeo matatu, bado tuna mechi mbili dhidi ya Guinea na mechi dhidi ya Ethiopia, lakini ukienda kwenye uhalisia tuna wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia hata kiwango cha Guinea pamoja tuwafunga nyumbani kwao, tuliwafunga si kwa sababu ya ubora tulionao, tuliwafunga ni kutokana wao kuweza kutu underrate. Kwa hiyo kama wakija kwetu na wakacheza katika level yao, bado ni mechi ngumu kwetu. Kwa hiyo nafikiri kubwa tu ni kuendelea kuongeza bidii na kuzuia baadhi ya makosa, ili pengine tukipata matokeo dhidi ya Guinea pengine na Ethiopia, hapo tuangalie mwisho itakuwaje. Lakini kimsingi hatupo kwenye wakati mzuri, kwa sababu kwa level ya Guinea na Congo ni watu ambao wana level ambazo zinafanana. Guinea ana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Congo.
Naam, shukrani sana Dominic Salamba, huyo mchambuzi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania, akiungana na sisi na kutupatia maoni yake kwa jinsi alivyoitazama Stars hivi leo ikicheza dhidi ya Kongo na kupoteza kwa kufungwa mabao 2-0. Ni back to back Stars imepoteza. Kumbuka mechi awali ambayo ilichezwa kule nchini Kongo, Stars ilifungwa bao 1-0, na leo ikiwa nyumbani imepoteza kwa kufungwa idadi hiyo ya magoli. Mmoja kati ya mashuhuda na waliokuwepo uwanjani hivi leo ni Alhaji Ismail Aden Rage, mdau mkubwa kabisa wa mpira na katibu mkuu wa zamani wa Fati, sasa ni TFF.
Sahihi. TFF.
Yeye maoni yake ni haya hapa baada ya dakika 90 za mchezo.
Wengi wao wanaonekana wamechoka sana. Bahati mbaya, wenzetu walipogundua wachezaji wetu wamechoka, walibadilisha wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo we have a long way to go. Mimi nawapongeza Watanzania wengi wamejionyesha kuipenda timu yao, wamejitokeza kwa wingi. Mimi naomba wasikate tamaa, bado tunayo nafasi kwa sababu sisi ni wa pili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi michezo iliyobaki yote tushinde. Wachezaji wao karibuni wote ni professional players. Mchezaji professional ni tofauti na local player, lazima tukubaliane. Kikubwa zaidi ilikuwa defense haikuwa vizuri leo na wachezaji wetu walichoka leo. Sio kwa nini walichoka, nadhani mliona, na wengine walikuwa wanaomba kutoka lakini hawatoki. Nafasi bado iko kubwa, msikate tamaa, na nyinyi waandishi ndio tunawategemea, mtusaidie kupiga debe ili tuweze kuqualify.
Na Mrage huyo, swala la uchovu uliliona?
Yes, kama nilivyosema awali, kwenye dakika 60 kuelekea mpaka na kocha alichelewa kuona ama alikuwa na imani kubwa na wachezaji wake, lakini kuanzia dakika 60 ulikuwa unaona wachezaji nguvu walioanza nayo ilikuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Ni wachache sana ambao ulikuwa unaona hata movement za kufuata mpira zilikuwepo, mfano Mbwana kwa sababu uzoefu wake na kwa bado tanki lake linatosheleza.
Ndio. Yeah.
Mzize kipindi cha pili baada ya kukosa ile chance kuwepo kabisa kwenye uwezo ambao tushamzoea, lakini pia nadhani inachangiwa kwa Mzize ni nafasi ambayo anacheza katika klabu yake, mara nyingi anatokea sub, kwa hiyo kuanza mechi na kumaliza inakuwa ni changamoto kidogo. Upande wa pili Kibu naye alijitahidi, lakini upande wa Kibu ilikuwa ni changamoto kubwa, sababu alikuwa anakuwa marked na watu wawili na uwezo wa kukaa na mpira na kutoa pasi mapema ndio ulomcost ama uliofanya asionekane bora zaidi, kwa sababu kuna muda unaona nafasi ya kulazimisha kutoa pasi inapatikana, lakini ana hold kidogo, labda mwenzake akae kwenye nafasi nzuri, kitu kilichomfanya awe anatumia nguvu kubwa kuguide mpira.
Yeah.
Sasa ukiwa unatumia nguvu kubwa kuguide mpira, inafika stage unazidiwa, ndio kicho kilichokuja kutokea.
Okay.
Na ukiangalia pia eneo la katikati, Mudathir alicheza vizuri ingawa alitoka mapema, Mtasingwa ka control game vizuri. Ni nafasi ambazo waliweza kuzimaintain.